Mambo vipi Tanzania, mambo vipi Arusha, karibu sana. This is The Adventure, another episode ya The Adventure. Tunaianzia leo hapa kwenye hifadhi ya taifa ya Arusha. Kutatokea nini, kuta happen nini? Stay with me kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Niko na timu nzima ya IA Media, tutakuwa pamoja kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Timu nzima ya The Adventure na leo imeongozana na kundi lingine la wanafunzi wa tourism kutoka chuo cha uhasibu Arusha, na nyuma yangu wako wakipokea elimu ya awali kabla hatujaingia kule mbugani na kujua nini ambacho tunaenda kukutana nacho kwenye hifadhi hii ya taifa Arusha. Now the real adventure begins. Kwa sasa tumeshaingia ndani ya hifadhi ya Arusha, tuko tunapata maelekezo kutoka kwa mhifadhi hapa, na wanafunzi kama unavyoona nyuma yangu wanapata maelekezo. Tumeanza walking safari kuelekea kwenye waterfalls za Tululusia. Stay with me. Okay, na sasa tayari tumeshaanza walking safari yetu kuelekea kwenye maporomoko ya Tululusia kwa kufuata maelekezo ya mhifadhi. Tutembee wote kwenye laini moja. Kama unavyoona mbele yangu tayari wanafunzi wa chuo cha uhasibu Arusha wanaosomea tourism wamejipanga. Kulia kwangu kwa mbali wapo wanyama hapa tunawaona vizuri namna hiyo. Kwa maelekezo ya mhifadhi wanasema hapa tunaongea kwa taratibu sana, maana hawa kutu attack ni dakika 0. Muhimu zaidi ni kufuata maelekezo kutoka kwa mhifadhi. Stay with me, this is The Adventure. Mtazamaji wa The Adventure, mtazamaji wa IATV, niko na mhifadhi ambaye atatueleza kiundani zaidi kwa ufupi kile ambacho tunakutana nacho kwenye hifadhi hii ya taifa ya Arusha. Habari yako kiongozi?
Salama.
Majina yako?
Kwa majina yangu ni askari daraja la tatu Samuel John Menoe, niko katika hifadhi ya taifa Arusha. Ninapenda kuwakaribisha katika hifadhi yetu ya taifa Arusha kwa ajili ya kuweza kujionea vivutio mbalimbali vinavyopatikana humu ndani. Humu ndani ya hifadhi tutafanikiwa kuona vivutio mbalimbali, wanyama mbalimbali. Kwa mfano wanyama tulionao kuna nyati, kuna twiga, kuna ngiri, tutafanikiwa kuwaona pia, na wanyama wengine wengi. Tutafanikiwa kuona nyani wakubwa wa aina yake wanapatikana pia humu. Lakini pia ukienda kwa upande wa ziwani kule tutafanikiwa kuona viboko, tutafanikiwa kuona kule pia wanapatikana chui, wanapatikana maeneo yale. Kwa hiyo wanyama ni wengi sana, lakini pia huku tutafanikiwa kuona maporomoko ya maji ambayo tunayaita Tululusia Waterfall au maporomoko ya Tululusia ambayo yanapatikana kutoka katika mlima Tululusia. Kwa hiyo ni vivutio vya aina yake ambavyo vinaweza vikaacha siku yako ikiwa na bashasha na tabasamu la kutosha. Kwa hiyo nipende kuwakaribisha kuweza kujishuhudia ambavyo nimekuviorodhesha kwa namna ya kipekee ya kuweza kufanya basi siku yako kuwa njema zaidi.
Kivutio kikubwa kwa hifadhi hii ya taifa Arusha ni kipi ambacho Mtanzania yoyote au mgeni yoyote akitaka kuja, kile kitu ambacho kikubwa atarajie kuenjoy kwenye hifadhi hii ni kitu gani?
Kikubwa ambacho kipo katika hifadhi hii vipo vingi, lakini cha upekee wa aina yake kabisa hapa panapatikana mnyama anaitwa White Colobus. Yaani huyo ni mnyama ambaye kwa Kiswahili tunamuita anaitwa mbega. Yaani huyo mnyama ni wa kipekee na anapatikana hifadhi yetu hii ya Arusha. Kwa hiyo ukija hapa hifadhini utapata wasaa wa kuweza kumshuhudia mnyama mbega. Kwa Kiingereza tunamuita White Colobus. Kwa hiyo ni mnyama wa kipekee zaidi, japo vipo vivutio vingine vingi, lakini huyo ndiye wa kipekee.
Tumeongozana pia na wanafunzi kutoka chuo cha uhasibu ambao wanasomea masuala ya tourism. Una nini cha kuambia, nini ambacho wategemee watakapoingia kwenye hifadhi watajifunza nini hasa?
Vizuri kabisa, nashukuru kwa ujio wa wanafunzi kutoka vyuo vya utalii. Nafikiri hii ni sehemu sahihi kabisa kwa ajili yao kujifunza na kupata maarifa zaidi kwa kile ambacho wanajifunza. Niwakaribishe, watapata kujisomea kwa vitendo sasa. Kile ambacho wamekisoma darasani ni muda wa kuweza kukipractice na namna ya kuweza kuona namna gani kinafanya kazi au kinapatikana, lakini pia kujua tabia moja moja ya mnyama mmoja mmoja au kwa makundi na nature jinsi ilivyo. Kwa hiyo watapata kunufaika na vingi zaidi.
Asante sana. Na mwisho kabisa, neno moja kwa Mtanzania au mgeni yoyote yule ambaye si Mtanzania pia hajawahi kufika hifadhi ya Arusha, unamwambiaje?
Kwa ambaye bado hajafika hifadhi ya taifa Arusha, napenda kusema bado hajachelewa. Tunasema wewe uliyekuja ndo balozi wetu. Nipende kuwakaribisha nyie wote. Mwambie mwenzako, mwenzako amwambie mwenzake, mwenzako amwambie mwenzake. Mwisho wa siku tukutane wote tuweze kunufaika na matazamio ya vivutio vyetu ambavyo vinapatikana hifadhi ya taifa Arusha. Mwisho wa siku tuwe wazalendo na mabalozi wazuri wa kuvitangaza hata nje ya nchi yetu. Karibuni sana Arusha National Park. Enjoy na maisha yako kuwa safi.
Shukrani sana afande. Nisiwe mchoyo wa fadhila, tuongozane moja kwa moja kuelekea kwenye kila kitu ambacho afisa ametuelezea hapa. Now this is the adventure, stay with me. Na kwa maelekezo niliyopata kutoka kwa wataalamu wa hifadhi, wameniambia kwamba waterfalls hii unayoiona nyuma yangu ya Tululusia haijawahi kukauka, iwe jua iwe mvua, muda wote ipo kama unavyoiona. Ina urefu wa mita 28 kutoka juu mpaka chini, lakini pia sosi ya maji haya yanatoka kwenye mlima Meru, mlima ambao upo ndani ya hifadhi ya taifa ya Arusha. Okay, nipate maoni kutoka kwa wanafunzi wengine. Mambo vipi?
Poa. Belinda Arnold. Wa pili.
Unajisikiaje kufika hapa?
Najisikia vizuri. It's my first time to be here.
Kwa kile unachokisoma darasani na ulichokiona hapa, unaweza ukaelezeaje?
Nimepata yani ninavyosoma darasani nimeweza kuviona like yani nasoma theory lakini nimeweza kuona like kwa macho yangu, nimeweza kuelewa labda tunasoma wanyama, nimeweza kuelewa kwamba wanyama hawa wana characteristics hivi, wanawezaje ku interact kwenye ecosystem yao hivyo.
Kwa mwanafunzi ambaye anatamani kusoma tourism, na yeye unamwambiaje?
Namshauri aje kusoma kozi yetu ya utalii. It's very fun. Kuna tour kama hizi, unapata experience mpya, una refresh. Yeah. Akaribie. She's warmly welcome. Aweze kujionea vivutio vingi vya nchi yetu na nini, aweze kurefresh pia, kupata experience kama hizi. Yeah, it's a nice thing.
Kama nilivyotangulia kusema hapo awali, nyuma yangu nipo na wanafunzi kutoka chuo cha uhasibu mwaka wa pili wanaosoma masuala ya tourism, na wote tumefika hapa kurelate na kile ambacho wanakisoma darasani kwa matendo zaidi, kwa vitendo zaidi. Bwana nilionaye hapa kwa jina lake anaitwa Black and White Colobus Monkey, kwa lugha ya Kiswahili anaitwa Mbega. The Adventure kwa siku ya leo tunaishia hapa. Tulikuwepo hifadhi ya taifa Arusha. Tumeona mengi mazuri, tumeona Mlima Meru, tumeona Lake Momela, tumeona waterfalls mbalimbali pamoja na wanyama, ndege. Kwa siku ya leo tunaishia hapa. Till the next adventure, jina langu ni Anet Msemo. Usiache kutufuatilia kupitia mitandao ya kijamii IAA Media TZ kote huko. Ciao.